Naapa ya kwamba nitafanya kazi kwa bidii kama afisa wa magereza bila uoga, chuki, shauku wala mapendeleo. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Rais na Jamhuri ya Kenya. Nitatii amri za Rais na maafisa waliowekwa juu yangu na kutii kabisa sheria na amri zinazohusu idara ya magereza zinazotumika kwa wakati huu au zozote zitakazotolewa mara kwa mara. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Idara ya magereza pia imeweza kunufaika na ile inaitwa institutional housing.
Sio mwingine bali ni Superintendent of Prisons ambaye vile vile ni naibu wa CIA katika chuo hiki cha magereza. Afisa mwenye tajriba kubwa kafanya mwalimu wa kikundi ni Sergeant Nelson Olechuta. Kule nyuma, Mheshimiwa Rais, wanaendelea kuandika kule nyuma maneno mbalimbali ikiwemo Kenya Imara. Karibu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kikundi cha kwanza kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Chief Inspector Prisons Paul Mbiwi Mdhinja. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Benedict Munyoki. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Joel Mukiri. Mheshimiwa Rais, kikundi cha tano kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Chief Inspector Prisons Zaituni Yusuf Boru. Kikundi cha sita kinaongozwa naye Inspector Prisons Musa Mutai Luka. Mwalimu wa kikundi ni Kopro Frederick Onyango. Kikundi cha Saba kinaongozwa naye Inspector Prisons Daniel Mtuku. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Alice Loipalem. Kikundi cha nane kinaongozwa naye Inspector Prisons Austin Mwanyagwa. Naomba tusimame wakati gwaride linapopita mbele ya jukwaa na kupeana heshima kwa Mheshimiwa Rais, wakiwa wanatembea kwa mwendo wa polepole, mwendo maridadi, kwa lugha ya Kimombo slow march. Mheshimiwa Rais. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Frederick Onya. Kikundi cha tatu kinapita hivi sasa kikiongozwa naye Inspector Prisons Peter Mwangi Kamau. Kikundi cha nne kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Inspector Prisons Scholastica Kamene.